Biblia inasema Mungu Baba, Roho Mtakatifu pamoja na Mungu Mwana wanakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Baba akikaa ndani yako na neno lake linakaa ndani yako. Amen.
Amen.
Neema yake inakaa ndani yako. Amen. Kwa hiyo wewe peke yako unafanyika wewe mwenyewe kuwa ufalme wa Mungu. Chochote ulicho nacho, yawe mashamba, iwe kazi, iwe ndoa, chochote ulicho nacho na chenyewe kinageuka kinakuwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni ufalme uliojitosheleza. Ndiyo maana Biblia inasema utafute kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni neno la Mungu kukaa ndani yako. Unaposema kutafuta, maana yake ni pale unapofikia una uhitaji fulani, unaliandama neno la Mungu linasemaje ndani yako. Utakapolifuata kwa kumwamini Mungu juu ya kile kitu kilichosema juu ya neno kwako, unautafuta ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina shida na uzima. Biblia inasema katika Petro ile wa pili, wa kwanza 2:24 kwamba Yesu kwa kupigwa kwake mimi niliponywa, na mimi ninahitaji uponyaji huo sasa uanze kutenda kazi ndani yangu. Kwa hiyo sisi tumetokana na nguvu ya uzima ya ufufuo iliyomo ndani ya Roho Mtakatifu iliyomfufua Yesu katika wafu, na huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na yeye ndiye jenereta ya kuzalisha huo uzima. Kwa hiyo sihitaji kuugua, kwa sababu Roho Mtakatifu anayeweza kuhuisha, anayeweza kuponya, anayeweza kufufua anakaa ndani yangu. Kwa hiyo nikitokea najisikia kichomi, ninamwambia Roho Mtakatifu kuna kichomi mahali hapa, na kwa sababu wewe uko ndani yangu, wewe ndio unayezalisha uzima. Kwa jina la Yesu Kristo, kichomi ondoka. Maisha ndani ya ufalme wa Mungu ni maisha ya utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu ndiye aliyehuisha, ndiye aliyempa uzima Yesu akafufuka, na huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako sasa. Na kwa sababu anakaa ndani yako, maana yake haujapungukiwa uzima.